Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Sayyid al-awwalin wal akhirin, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye alikuwa ametuwafikisha leo kuweza kukutana hapa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa rehma zake, taufiki yake, kama vile alivyokuwa ametukusanya hapa, atufunike na kivuli chake siku ya Kiyama.
Amin.
Ndugu zangu, pili, tunashukuru shekhe wangu pamoja na viongozi wote kwa ujumla kwa kutupa fursa na sisi ndugu zenu katika imani kuweza kuzungumza yale ambayo Allah tabaraka wa taala tunamuomba atujalie yawe yanatoka kwa haki.
Amin.
Ndugu zangu katika imani, au hivi ambavyo tunavyokutana hivi sasa ni vikao ambavyo vyenye kheri iliyokuwa kubwa, na hasa tunapokutana Waislamu ndani ya majumba haya kuna kheri iliyokuwa kubwa mno. Inawezekana kibinadamu yale atakayokuja kuyazungumza mtu asifaidike kwa lile ambalo tutakuwa tumelizungumza. Kibinadamu inawezekana hivyo, lakini uwepo wetu hapa kwa pamoja kuna kheri iliyokuwa kubwa mno kwa Muislamu. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi, imepokelewa na Imam Muslim min hadithi Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi maarufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahum bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu ma inda. Inawezekana tutakayozungumza wewe Muislamu unayajua sana, lakini ile kheri ambayo Muislamu kuwa hapa akasikia qala Allahu qala rasulu, amesema Allah, amesema Mtume, sahaba huyu alikuwa hivi, ikawa hivi na hivi, tarehe ya Uislamu, kheri yake Allah huteremsha utulivu unatoka kwake yeye. Hii ni kheri iliyokuwa kubwa, kila mmoja anaitamani, anaitafuta, bali malaika hutandaza mbawa zao katika misikiti kama hivi yanapotajwa mambo kama haya, bali hutaja kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamwomba Allah jalla jalaluhu kwa taufiki yake na rehema zake, na sisi atujalie tuwe miongoni mwao.
Amin.
Ikhwani wa ahbabi fillah, sote tunafahamu tumo ndani ya mwezi wa Shaaban. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuingie ndani ya Ramadhani.
Amin.
Zimebaki siku chache mno kimtazamo wetu kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya wiki mbili hizi tunaweza tukaziona ni, lakini kuna ambao pengine Allah hatowajalia wanaowazungukia. Sisi tunamuomba Allah atujalie tuidiriki Ramadhani.
Amin.
na atujalie tukiingia ndani ya Ramadhani tuipate mwezi wa Ramadhani. Lakini ndugu zangu katika imani, al-istiqbal Ramadhan, kupokea mwezi wa Ramadhani, yako mambo mengi ambayo mimi na wewe tunapaswa tuyafahamu ili tuyafanyie kazi hivi sasa. Tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah atujalie funga zetu tuzipate. Maana kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kujizuia tu kula na kunywa, pengine mchana wa mwezi wa Ramadhani akajizuia na tendo la ndoa, au akajua kufunga na qiyamu layli kaipata mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna mambo ambayo huenda ukaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na ukafunga mchana wa Ramadhani na ukasimama kisimamo cha usiku na ukajizuia na mambo mengi ambayo pengine ya mwezi wa Ramadhani, jimaa, lakini kuna mambo ambayo yakaenda kuporomosha ile kheri ambayo uliokuwa unaitafuta ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, anasema Umar ibn Abdul Aziz Khalifatul Muslimin. Sote tunamfahamu Umar ibn Abdul Aziz, uadilifu wake, ucha Mungu wake, ambaye ni katika Bani Umayya, wale ambao makhalifa wa mwisho, ambaye dunia ilijaa uadilifu kwa uongozi wa Umar ibn Abdul Aziz, lakini tarehe inamtaja mpaka baadhi ya wanazuoni wakamweka kuwa ni khalifatul khamis kwa uadilifu waliokuwa nao. Lakini jumhuri ulama, mashekhe zetu wanatuambia khalifa wa tano alikuwa ni Hasan ibn Ali radhiyallahu. Kwa uadilifu aliokuwa nao Umar ibn Abdul Aziz, mpaka wengine wakamuhisabia dunia ya uadilifu imeenea, lakini aliishi miaka miwili na nusu ya utawala wake. Sasa ana maneno, lau mimi na wewe tutayachukua na kuyazingatia, huenda Allah akitujalia tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu zetu Allah kajalia zikawa zenye kubalika. Rahmatullahi alayhi anasema adrakna salaf, adrakna salaf, tuliwadiriki waja wema waliokuwa wametangulia, tuliwawahi waja wema ambao walikuwa wametangulia. Anasema wahum la yarawna alibada, hawakuwa wanaisabia ibada wao fi sawm wala fi salah, kwamba ibada kwao ilikuwa funga tu peke yake au swala peke yake, ikawa imemalizika kwao. Walakin fi kaf an a'rad linnas, lakini wao waja wema waliotangulia walikuwa wanaona kwamba ibada ni kujizuia kulinda heshima za watu, kutokutoa maneno mabaya ndimi zao kuwaudhi Waislamu wenzao, kutokutoa aibu za watu. Walikuwa wao wanajizuia ndimi zao kufuatisha aibu za watu sana kutokuwa. Kisha akasema faqaimu layl wasaimu nahar, yule ambaye Mwenye kusimama nyakati za usiku akafunga, akasimama qiyamul laili mwezi wa Ramadhani, akafunga mchana wa Ramadhani, in lam yahfadhu lisanuhu, ikiwa hatouchunga ulimi wake kutokutaja aibu za watu, ikiwa hatojizuia na ulimi wake kutaja aibu za watu, kuudhi watu, aflasa yauma alqiyama, atafika siku ya Kiyama ana Ramadhani 50 katika umri wake, 40 katika umri wake, 30 kafunga, 20 kafunga, ana qiyamu laili maisha yake yote, lakini anafika katika mizani ya Allah siku ya Kiyama anakuta amali zake habaan manthura.
Subhanallah, subhanallah, Allahumma asturna, Allahumma asturna.
Kwa sisi Waislamu, pindi unaposikia hayo lazima uchukue tahadhari, uchunge ulimi wako, usije ukamuudhi Muislamu mwenzako, usije ukamdharau ndugu, usije ukafanya mambo yakakutoa kwenye imani uliyokuwa nayo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume alivyomsifu mu'min alisema, almu'min man salima almuslimuna fi lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli mu'min ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na yeye, kutokana na ulimi wake na mkono. Ndugu yangu katika imani, min almaalum, katika jambo maalum linalofahamika, min huquqi almuslim ala muslim, haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, kafu aladha anhu, ni kujizuia kutokumuudhi ndugu yake Muislamu bila haki yoyote. Hii ni haki ya msingi ambayo kila Muislamu anatakiwa ajizuie katika maisha yake kutokumuudhi ndugu yake Muislamu. Fa inna fi adhiyati almuslimin, Muislamu katika kwenda kuwaudhi Waislamu wenzake, ithman adhima, ni dhambi iliyokuwa kubwa, dhambi mbaya, kwenda kuusononesha moyo wa Muislamu mwenzake, kumuudhi, kumtolea aibu zake. Ndiyo maana Allah jalla jalaluhu anatuambia ndani ya Qur'an, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, na wale ambao wenye kuwaudhi Waislamu wanamume na Waislamu wanawake bighairi maktasabu, hali ya kwamba yale wanayowaelezea wenzao wao hawajayafanya hayo, kaamua tu kwenda kumuudhi ndugu yake, kumuelezea, kumfichulia aibu zake bila jambo lolote. Anasema Allah, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, kwa hakika watu hao wamebeba madhambi yaliyokuwa makubwa na dhambi mbaya. Unakwenda tu kumuudhi Muislamu mwenzako kwa nini? Nani ambaye hana aibu katika mgongo wa ardhi? Nani ambaye atasimama mbele, ambaye atasema mimi niko salama? Da, udongo wangu na udongo wako katika maisha haya ya ulimwengu lazima utafanya makosa. Wewe sio malaika, wewe ni mwanadamu. Tumeumbwa mimi na wewe, lazima tufanye makosa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Sinan al-Khudri, anasema Mtume Muhammad sallam, lau lam tudhnibu, kama nyinyi mtaishi katika ulimwengu kama malaika hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah atawatoeni, atawaleta watu ambao watafanya madhambi kisha watatubia, kwa sababu mimi na wewe asili yangu lazima tuteleze, tufanye madhambi. Ndio maana Allah atuma mitume, kaweka milango ya toba, bali Allah anapenda kuona mmoja wetu anapofanya kosa akarejea kwake. Kwa hiyo haya yote ni majukumu yetu wanadamu. Jukumu langu na wewe pale unapoteleza lazima urejee kwa haraka kwa Allah kutubia. Sasa usimtolee ndugu yako Muislamu aibu zake kwenda kumtangaza kwa watu, kiza Allah, na ni dhambi iliyokuwa kubwa. Bali ndugu zangu katika imani, mara nyingi katika maisha yetu, anna man tasallata ala akhi, yule kamuona ndugu yake kateleza, kafanya kosa la kibinadamu, kisha akalitangaza jambo lile biadhia, akamhudhi jambo lile mwenzake, fa inna Allah azza wa jalla, hakika ya Allah yantaqimu minhu fil dunya qabla al-akhirah. Allah yeye umekwenda kumfichulia aibu zake ndugu yako Muislamu, Allah na yeye kabla hujafa wewe katika ulimwengu huu, yeye atakutolea. Haya ndugu zangu katika imani, ameyasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Mtume anasema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul, enyi mkusanyiko ambao kupitia imani haijaingia vema katika zenu, la tuudhu almuslimin, msiwaudhi ndugu zenu Waislamu. La tuudhi almuslimin, msiwaudhi ndugu zenu Waislamu. Wala tuayiruhum, wala msifatishe mambo yao, kuwafichulia mambo yao. Wala tattabi'u auratuhum, wala msifatishe aibu zao. Fa innahum man tatabba aurata akhi muslim, yoyote yule ambaye yuko nyuma kufatisha aibu ya ndugu yake Muislamu, yatabba Allahu auratahu, Allah naye yuko nyuma yake zaidi kufatisha aibu zake huyo. Yani wewe wakati unakwenda mbio kuangalia yule kafanya nini, na Allah naye yuko nyuma yake, nyuma ya huyo mwenye kumtolea kidole mwenzake. Sasa changamoto inayokuja hivi, waman yattaba Allahu auratahu, yule ambaye Allah sasa anamfatisha mtu yule kwa aibu zake, yufadhihu walau fi jawfi baitihi,
Allah
kwa alizokuwa nazo hata kwenye ukuta wa nyumba. Ndugu yangu katika imani, kwa nini uishi katika ulimwengu huu ukiwa ni sehemu ya shari kwa ndugu zako Waislamu? Kwa nini uishi katika ulimwengu na hofu na wewe na dhambi na wewe katika ulimwengu huu, kasalimika katika ulimwengu huu? Ni yule mtu ambaye jamii sio watu wanamtenga, watu wanamuogopa, watu wanatahadhari na yeye, wanaona huyu ni kirusi.
Allah
Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Aisha, Mtume Muhammad sallam anasema, inna sharra an-nas, inna sharra an-nas inda Allahi al-qiyama, hakika ya mtu mwenye shari sana iliyokuwa mbaya kwa daraja mbele ya Allah, man tarakahu an-nas ittiqaa sharrihi, ni yule mtu wanatahadhari na yeye kwa sababu ya sharia yenyewe. Ndugu zangu, sisi binadamu katika ulimwengu huu, sisi Waislamu katika ulimwengu huu tumefanywa kuwa mashahidi baadhi yetu kwa wenzetu tunapofanya mambo ya kheri.
Ikitokea mtu anaogopwa kutokana akiniona, akinitazama, akisikia habari, mji mzima umezifahamu. Tahadhari, mtu huyu anatakiwa kurejea kwa Allah, atubu kwa Allah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ko nyuma ya mtu huyo kumfedhehesha katika jamii. Ikhwani wa ahbabi fillah, nani hana, nani msafi mbaya? Mimi wewe zetu angalia, sisi tunaangalia aibu za watu, yangu na yako hatuziangalii. Ndio maana wanasema wanazuoni, qabihu min al-insan, yani mwanadamu amezidi nafasi ya kuwa mtu mbaya. Kwa nini? Yansa uyuba, anasahau aibu zake mwenyewe. Wayadhkuru aiba fi akhihi muslim, akhihi kad ikhtafa, anataja aibu za ndugu yake Muislamu, kad ikhtafa, tena ambao zimejificha, sio za wazi. Yani pengine hakuna mtu aliyeona aibu ile, lakini yeye kabahatika kuiona, imejificha, lazima atangaze kuiona, kasahau ya kwake. Anasema falau kana dha aqli, lau angelikuwa na akili mtu huyu akajua madhara ya kutaja aibu za watu, lama aba ghairuhu, asingetoa aibu ya mtu mwingine. Wa fihi uyub, na yeye mwenyewe ana aibu. Lau raa biha, lau angekaa akazijua aibu zile moja baada ya moja, iktafa, zilikuwa zinamtosha, zinamtosha, kwa sababu hakuna mwanadamu perfect 100%. Lazima siku moja utasengenya, utaangalia jambo ambalo Allah pengine halitaki, sio kwa makusudi, hata kwa bahati mbaya. Yani kuna mambo utajipitia kibinadamu, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Angalia hayo unayoyafanya wewe, je, anamridhisha Allah? Lakini wewe bahati mbaya unasahau haya, kazi yako kutaja yale ambayo ulikuwa nayo watu. Unatarajia utapata kheri gani mbele ya Allah tabaraka wa taala katika hali hii? Kwa nini? Anasema Qatada rahmatullah alayhi, huu ni katika kibaru tabi'in, anasema iyakum wa adha almu'min, jiepusheni sana kumuudhi Muislamu, jiepushe sana. Kwa nini? Fa inna Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah yahutu bihi wa yaghdhabu lahu, Allah ndo anamlinda huyu ambaye wewe unamtajia aibu zake, unataka kumuudhi. Allah ndiye kipenzi chake na Allah anaghadhibika wewe unavomtolea aibu ndugu yake Muislamu. Chunga sana ndugu yangu katika imani. Wanasema wanazuoni, akiwepo Fudail ibn Iyadh, la yahilu laka an tu'dhi kalban. Subhanallah, la yahilu lak, haifai kwako wewe an tu'dhi kalban, kumuudhi kalba, yani kumuudhi kalba, mbwa au khinzir au nguruwe, bighairi haki, sio kwa haki. Ikiwa mbwa au nguruwe hufai kwenda kumuudhi hivi hivi bila hajakufanyia udhia wowote, hajakuudhi lolote, wewe umemuona tu huko tayari unakwenda kumuudhi. Allah hakumuumba abatha, kamuumba hivi hapana. Nguruwe Allah kamuumba ili iwe mtihani, mimi na wewe tusisogee nyama yake basi. Lakini adabu lazima ukiri kwamba nguruwe kaumbwa na kwa Allah, mbwa Allah. Anasema Fudail ibn Iyadh, yani haifai kwako kwenda kumuudhi mbwa au nguruwe bila haki yoyote. Fakaifa biman huwa akramul makhluq,
Allahu akbar,
vipi unakwenda kumuudhi mtu ambaye huporomoka wakati mwingine sijida baina yadayhi Allahi azza wa jalla, anamsabihi Mola wake.
jalla jalaluhu.
Kwa Kwa jambo ambalo wewe pengine umelifahamu kwa makosa. Ndugu yangu katika imani, sikia maneno haya. Ubaya ulioje kwa mtu ambaye anafatisha aibu za watu. Kwani tunataja haya? Tunataja haya kwa sababu ili wewe funga yako isalimike, toba yako Allah akubali, Ramadhani yako Allah akubali, maisha yako yote Allah ayakubali, basi lazima ujizuie na mambo kama haya. Ubaya wa kufuatisha aibu za watu na kuudhi watu. Anasema mwanachuoni Ibn Jauzi rahmatullah alayhi, kitabu Bahri Dumu, anasema faman hafidha lisanuhu, yoyote yule ambaye amehifadhi ulimi wake liajli llahi fi dunya, kwa kumhofia Mola wake katika ulimwengu, akafanya ile yale ambayo mipaka baina yake na Mola wake katika huu ulimwengu, atlaqa Allahu lisanuhu bishahada inda mauti, Allah subhana anamfanyia wepesi, anauachilia ulimi wake unakuwa mwepesi hata ule wakati wa sakarati mauti, Allah anampa kabuli ya kuweza kutoa shahada, mwisho wake uwe mwema. Kwa nini? Ulimi wake ulikuwa kazi yake ni kumdhukuru Allah, kumtaja Allah, kutoba, istighfari, alikuwa anadumu katika hayo. Allah anamfanyia wepesi ulimi wake wenye kutoa shahada. Kwa nini? Man kana akhir kalamu fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, anapewa mwisho mwema kama ule. Lakini waliqai llahi azza wa jalla, hata kukutana na Allah, Allah anamfanyia siku ya Kiyama anapokutana na mtu kama huyu, twafahamu si wewe sote tutazungumza na Allah, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu tabaraka wa taala laysa bainahu tarjuman. Allah anakufanyia wepesi unapokutana Allah wako, ndugu zangu, a'radhi almuslimin, yule ambaye ulimi kuwa mwepesi, fulani leo kafanya hivi na hivi na hivi, watu patisha aibu zake, aibu za watu. Amsaka Allahu lisanuhu, Allah zuia wake hada inda mautihi, wakati wa kutolewa roho mtu yule anakufa kifo ambacho anashindwa kutoa shahada. Kwa nini? Kwa sababu ndimi za watu zikimtaka kwa mkimbia watu, wanamuona kama kirusi baina yao. Kwa nini uishi maisha haya ndugu yangu katika Ibn Saad anasema man taghafa uyubi nnas, yule ambaye kapotezea iweka mbali na akajizuia ulimi wake an halihim, kufatisha mambo ya watu, kajizuia, hataki kusikia fanyaje leo, kasemaje, imekuwaje, kajizuia na hali ile. Anasema allati la yuhibbu idharuha, watu wale zitajwe, taki habari zitajwe. Salima dinuhu wa irduhu, mtu huyu natija yake ni ipi? Allah tabaraka wa taala atamsalimisha dini yake, itakuwa imesimama sawa yake katika jamii. Ulimi wake mrefu kwa watu, jamii itamdharau. Hawezi akasema neno watu wakalichukulia kwa uzito. Kwa nini? Si ndio kazi kadha wa kadha, ambao ni jambo lilokuwa baya. Lakini anasema wa alqa Allah azza wa jalla mahabbatahu fi qulubi alibad, Allah subhana Anateremsha mapenzi yake Allah katika nyoyo za waja wake, watampenda mtu huyo.
Allah
Kwa nini? Kwa sababu dini yake imesalimika na heshima yake ameitunza. Lakini anasema wasatara Allahu auratahu, Allah atamstiri aibu zake. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, hakika ya malipo ni kutokana na matendo. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu waja wake. Wewe ukifanya hivi na malipo utapata hivyo hivyo. Sasa langu na lako ndugu yangu katika imani, katika maisha tunaoishi, lazima tusafishe ndimi zetu kutokutaja aibu za watu. Tukisalimisha aibu za watu, ndimi zetu zikawa zimejizuia, macho yetu yakawa mbali kufuatisha aibu za watu, masikio yetu yakawa mbali kusikiza aibu za watu, sahali yangu na yako katika maisha ya ulimwengu yanakuwa mepesi sana. Ndio pale Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah anasema wa'lam, na hii ndugu zangu katika imani, naomba utege masikio yako vizuri. Anasema Ibn Qudama, wa'lam anna Allah azza wa jalla idha arada bi'abdihi khaira, fahamu ya kwamba Allah subhana anavomtakia mja wake kheri, anavomtakia mja wake kheri, basarahu biuyubi nafsihi, Allah anamfungulia kuziona aibu za nafsi yake mwenyewe. Yani Allah kutakia kheri wewe ndugu yangu katika imani, haonyeshi aibu za fulani, anakuonyesha aibu zako mwenyewe. Anasema faman kanat lahu basira, yoyote yule ambaye Allah kamfungulia akampa muono wa kuziona aibu zake, lam takhaf uyubi, hatoziogopa aibu zake, kwa sababu atajua mi mwanadamu nimeletwa katika mgongo, sio malaika, nimefanya makosa, nahitaji kutubia. Amka alayhi kutubia, akazitibu aibu zake, akarejea kwa Allah, akajizuia kutokufanya mambo ambayo yatamghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Lakini wa idha jua aibu zake ilaji atazidi, walakin akthara an-nas jahiluna fi uyubihim, watu waliokuwa wengi katika jamii tunaoishi nao maisha yetu ya kila siku ni watu ambao hawazijui aibu zao wenyewe. Kwa nini? Ya ahaduhum fi aini akhihi, ataona mmoja wao aibu ya ndugu yake iliyokuwa ndogo sana sana, ile ndogo atakayoiona, hata kama imejificha na gani, yeye ataiona. Mal asaf wala jidhun fi ainihi, yeye hataona ule ukubwa wa dhambi anazozifanya katika macho yake. Yeye anaweza kwenda kumsema ndugu yake Muislamu, nimemwona fulani bana kasimama kwenye ukuta ule, akifika pale kapita mwanamke akamtazama. Yule mtu wa ajabu sana yule, kamtazama yule mwanamke anapita, kumbe jana yeye kalala na kimada. Yeye jana kalala na kimada. Uzito wa dhambi ya uharamu wa zinaa yeye anaweza asione, lakini akamwona ndugu yake pita mwanamke akamwangalia. Sasa Allah akitutakia kheri atuonyesha dhambi zetu, aibu zetu wenyewe. Bahati mbaya tuko mstari wa mbele sana kuona na kuyazungumza mambo ya watu wengine. Itakuwaje siku ya Kiyama? Katika hadithi ya Muflis, hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, atadruna mal muflis, mnamjua mtu muflis? Mtume masahaba qalu ya Rasul Allah, muflis fina man laysa lahu mataa wala dirham, ni mtu ambaye ndani ya nyumba yake hana kochi, hana feni, hana kitandiko, hana hiki, hana hiki, hana hiki, lakini mfukoni hana pesa, hana pesa yoyote. Ukimwambia nunua hiki hana, pengine hana hela ya kula. Mtu asema almuflis man yati yawm alqiyama, wafikiri ni muflis? Muflis man yati Kiyama, ambaye anakuja siku kad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akhadha mala hadha wa almuflis yati yawm alqiyama bis-sala was-siyam was-sadaqa wa kadha wa kadha. Anakuja muflis siku ya Kiyama, mtu ambaye ana swala kaswali zaidi ya miaka 20 kwa jamaa au 30 kwa jamaa, kafunga somo miaka 10, 20, 30, sadaka, kafanya milango mingi ya kheri, walakin yati kad shatama hadha, anakuja aishamtukana sana fulani, wa akhadha mala hadha, kachukua mali ya mtu huyu, kamsengenya huyu, kafanya hivi, kafanya hivi. Siku ya Kiyama katika uadilifu mbele ya Allah yanachukuliwa yale matendo yake. Somo ulifunga miaka 20, ikiangaliwa huku kuna watu zinabebwa hizo, wanapewa watu. Zikimalizika zile kheri sasa, na bado mizani ya uadilifu mbele ya Allah ipo, anachukuliwa madhambi sasa ya hawa ambao pengine aliwaudhi, aliwasengenya, aliwafanyia kadha wa kadha, zinachukuliwa dhambi zao, anatwishwa nayo yule mtu. Ni hasara sio hasara?
Hasara
Hasara sio hasara?
hasara kubwa.
Kwa nini wewe Muislamu ubaki unamuudhi ndugu Muislamu? Leo majirani wangapi hawazungumzi kwa muudhi wao kwa wao? Utakujaje wewe msikitini humu unaswali, wewe na jirani yako mnaudhiana, mnafichuliana aibu zenu? Swala ipi itakusaidia wewe Muislamu katika hali kama hii? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi anasema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mara tatu anaapa. Qila man ya Rasulullah, nani huyu hajaamini? Mtume anasema man la ya'manu jaru bawaiqahu, ni mtu ambaye yake hasalimiki na wake. Wangapi tunaudhi majirani? Ambe jirani kwa sheria, Mtume anasema mazala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Hakuacha Jibril ni haki za ujirani, haki za ujirani. Nikadhani kwamba huenda jirani ananirithi mimi. Kwa nini anisikizie kiasi hiki? Leo majirani wanaudhiana, hawaongei. Sasa ukitaka kufahamu ubaya wa udugu jirani, kuudhiana wao kwa wao, swala zetu hazina kheri, funga zetu hazina kheri, sadaka zetu hazina kheri. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qila ya Rasulullah, anaambiwa ewe Mtume wa Allah, inna fulanan taqumu al-layl, fulani anasimama qiyamu al-layli, watasumu an-nahar, mchana anafunga saumu, watafal watafal watasaddaq, anafanya kheri, anafanya pamoja na anafanya ya kheri na sadaqa anatoa, walakin udhi jirani, lakini anamuudhi jirani yake. Jawabu la Bwana Mtume Muhammad sallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
la khaira fiha, hana kheri mtu huyo. Hiya min ahli aljanna, hiya min ahli an-nar, huyo anayeudhi jirani zake pamoja na ayafanya hana kheri, huyo ni mtu wa motoni, huyo ni mtu wa motoni. Kisha anaambiwa ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wa fulanan, na mtu fulani, tasumu nahar wa taqumu al-layl wa tusaddaq, fulani anafunga, wa tusalli al-maktuba, hana qiyamul layli huyu, anafunga tu, anaswali swala za faradhi zile za wajibu tu kwake yeye, anatoa sadaka, anafunga, hazidishi matendo mengine ya sunna. Wala tuudhi ahadan, hamudhi yoyote. Mtu asema hiya min ahli janna, huyo Ni katika watu wa peponi. Unaona changamoto ya kuzuia, changamoto ya kufungua ndimi zetu, kutaja aibu za watu, kutaja mabaya ya watu, kufuatisha mambo ya watu. Hizi swala zetu, funga zetu zinaweza zikawa hazina kheri mbele ya Allah, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Inafikia time, ndugu zangu katika imani, anasema sahabiyun jalil, ma min jari yudhi jarahu wa yaqharuhu, hakuwa jirani yoyote anamuudhi jirani yake, tena anamtenza nguvu kwa kumuudhi, kumdhulumu haki zake, anamfanyia maudhia, tabu na dhiki, hata yahmilahu dhalika ala an yakhruja min manzili, mpaka inapelekea mtu sasa, mibana, bora nitoke katika hii nyumba, nende nikapange sehemu nyingine, niuze nyumba yangu, nifanye hivi. Anatoka kazini, anasubiri jirani kwanza afunge mlango alale, yeye ndo aingie pale. Anasema ila halaka, isipokuwa mtu huyu ameangamia. Thaubani radhiallahu anhu, ila ameangamia. Kwa nini? Udhia, kuudhiana sana. Na bahati mbaya, ndugu zangu, tunakosa adabu hata kwa mashehe zetu, tunakosa adabu na heshima hata kwa wanazuoni wetu. Wanazuoni wanadamu wanapatia makosea. Mfano, nazungumza mimi hapa, nikiteleza, mwanadamu nimeteleza, unakuta mtu yupo anasikiza labda muhadhara, akitoka anaenda msikiti fulani au kijiwe fulani, anaenda kurusha maneno, shekhe fulani kadha wa kadha wa kadha kadha wa kadha wa kadha. Alikuwa anakuja aweza kusema, bana, ili jambo unaonaje rai, umekosea, rai iko hivi kadha kadha.
Kazi.
Aporomoshe maneno kushusha heshima na utu wa mwanazuoni. Amesahau luhumul ulama masmuma, nyama za wanazuoni ni sumu.
Allahu akbar.
Unaenda kuzungumza maneno ambayo kuvunja heshima za watu, utakutana na Allah katika sura ya namna gani? Maana wewe unaweza kumuona kwa picha tofauti kabisa, kumbe mahbubu inda Allah, mahbubu inda Allah. Na Allah, Mtume anasema man ada, Allah anasema man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote yule ambaye anayemuudhi kipenzi changu ametangaza vita na Allah. Wewe unajikuta unaharibikiwa maisha yako, ni kwa sababu ulimi wako kazi yako ni kuudhi watu. Tutahadhari sana ndugu zangu katika imani kwenda kuudhi na kufuatisha aibu za watu. Kwa nini? Kwa sababu kwenda kuudhi Waislamu wenzetu kunatufanya mimi na wewe kupungukiwa heshima zetu katika jamii na mbele ya Allah. Mtume anasema la yasturu abdun abdan fi dunya, hakumstiri mja juu ya Muislamu mwenzie katika ulimwengu ila satarahu Allahu yawma alqiyama, ila Allah atamstiri siku ya Kiyama. Ukitaka ustiriwe aibu zako mbele ya Allah, yauma tubla sarai, ficha aibu zako za watu, ficha aibu za watu ili Allah sikufedheheshe siku ya Kiyama. Lakini wewe ukitaja aibu za watu na ukawa unafuatisha mambo ya watu, hebu ona kwenye arasati alqiyama, lije lifunguliwe daftari lako, kila mmoja aone uwazi wale matendo uliokuwa umeyafanya. Utaishi vipi katika mgongo wa ardhi ikiwa yeye Allah Jalla Jalalu katika moja ya majina yake sitirun, mwenye kustiri, anastiri waja wake. Wewe unadhani ndugu yangu katika imani, unapomtolea ndugu yako Muislamu aibu, Allah anaweza kukufedhehesha wewe ukajikuta unafia gesti usiku anakutoa watu. Kila mji aje fulani kafia gesti na ukimada fulani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatangaza vita na Allah.
Stiri aibu za watu na Allah tabaraka wa taala akustiri, ili tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani basi tuingie hali ya kwamba tumesalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu huu ni uadilifu wa Allah tabaraka wa taala juu ya walimwengu wote. Yeye mwenyewe anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya katika ulimwengu ni mfano wake ubaya ule ule, ubaya ule ule. Ndio maana hina tudammiru hayata al-insan, wakati wewe unatembea unakwenda kuporomosha heshima ya mtu, heshima ya mtu aliyekuwa ameichunga, wewe unatembea unavyotaka kwenda kuiporomosha tu ili aonekane hana thamani kwenye jamii, bilkadhib, kwa urongo, waludu zaifa, na ahadi za urongo ulizokuwa unazitengeneza, unaahidi ili kuharibu maisha ya mtu, wasanaatu al-amal, kutengeneza matarajio juu ya mtu fulani, la tanwi alwafa biha, na wala utekelezi ahadi hiyo juu ya ndugu yako Muislamu. Fa'lam anna hadha alhaq lan yudhi'a 'inda Allah suda, jua kwamba kwa Allah haiwezi ikateteleka jambo hilo. Qad yumhiluka Allah, Allah akupa muda tu fulani, endelea tukutamba katika mgongo wa ardhi, taja aibu za watu, taja aibu za watu unavyotaka wewe, lakinahu la yuhmal. Allah sio kwamba kasahau. Kwa nini? Wasaudu al-adha ila sahibi, itarejea tu yale unayoyafanya kwako au kwa familia yako au jamaa zako, aibu itakurejea wewe kuzunguka tu hapa hapa ulimwenguni. Jazaan wifaqa. Ndugu zangu, narudia, tunaingia katika istiqbal fi shahr Ramadhan, tunaelekea katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukiingia tutaka Allah amezungumzia lengo la funga ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tudiriki tupate fadhila na kheri ya mwezi wa Ramadhani. Tunahitaji kuchunga mipaka baina yetu, ili tukiingia mwezi wa Ramadhani basi tupate kheri ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Namwomba Allah tabaraka wa taala kwa huruma zake, taufiki yake, atujalie mimi na wewe tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, na atujalie mimi na wewe tukidiriki kuingia ndani ya Ramadhani, Allah atupe lengo la Ramadhani, atusame makosa yetu, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.